Kwa ushindi, ushindi huu una nafasi gani kwenye kari yako hii? Kwanza tukianzia hapo.
Kwanza hapa sio kwa bidii Mwenyezi Mungu, yeye ndo kila kitu. Cha pili napenda kuwashukuru makocha wangu wote walionitrain. Napenda kuishukuru management yangu J Smart Baba Shop. Napenda kumshukuru Robin Pharmacy, yeye ndo kanivesha anifanya nipendeze. Bwana, mimi nawaambia kwamba vipi wa supu ati nazi kitwa nazi mchuzi. Tunakuja wenye uzito wangu wakae tayari, nakuja tena nakuja vibaya mno. Wakae tayari.
Mpinzani alikuwa bora kwenye licha ya kuwa umemdhibiti kila namna.
Yule akili ana alikuwa anaruka ruka, sisi tunacheza tunatumia akili, akili ana yule. Yule bulldozer Simon anampiga anadondoka huko, anampiga anaangukia huko.
Ni kwa namna gani kwa unaona yako ina japo kwa uchache, kwa sababu kwenye raundi za mwishoni alikuwa anajikurupuka, ile ilikuwa inakuchukuaje pia?
Hakuna bondia mgumu kama Enoch Phiri. Yule pale kwa bulldozer. Yule alikuwa anakuja juu kama chizi. Tunajua sisi le tunatumia akili, ndi nguvu, yeye anatumia nguvu kuliko akili. Mimi napenda kuwashukuru diwani wangu naye kanisapoti. Diwani wangu Mboga, mwenyekiti wangu pale Mbaga Fizi, wote kwa support yao nashukuru sana. Bwana Robin Pharmacy ndio kila kitu, J Smart Baba Shop, Friend Gym wote, dua wote nashukuru.
Na tumeona ulikuwa kuna namna unacheza kama wakina George Bwana Bucha, wakina Gari ya Tano, wao wawili na wengine wana nafasi gani katika huu ushindi?
Hao wote mabraza zangu wananipa support kubwa sana kusema kweli, yani bwana Bucha, gari ya tano, yani ndo kabisa yani wapo karibu katika jimu yetu ya nyumbani. Wao mimi nikiona mechi tu lazima waje kunipa sparring, wananielekeza fanya hivi fanya hivi, na hata leo umemuona pale juu bwana nani gari ya tano alikuwepo, nilikuwa namsikiza kama kapteni wangu alipokuwepo kwa mwanzo mpaka sasa hivi kaenda upande mwingine.
Shukrani.
Shukrani.
Kocha, tupate japo neno moja, ushindi huu una nafasi gani kwako licha ya kutoa tahadhari kabla?
Mimi namshukuru sana, nilimwambia tu kijana mapema John Patrick kwamba bundi anasi kwenye ulimbo kwa sababu anakula usiku. Furahisha ni bundi. Yaani huku kulikuwa ni njia tunapita tu, kuna watu sisi tunawataka kabisa. Kwa sababu sasa hivi nyota zetu bado ndogo, tukiwataja tutatuona tuna kiherehere. Tunangoja tufikie nyota kama za kwao. Yaani kuna watu tunataka tuone Temeke namba 1 nani. Ndio tunapotaka sisi.
Shukrani.
Asante.
Mtu kwanza tuje kwa kocha mwingine hapa, Hamad Furahisha tarehe 26 alifanya unyama wake dhidi ya mgeni Malawi. Leo amerudi kwa Mtanzania. Nini ambacho umekiona leo kama mwalimu wake?
Kikubwa ambacho nilichokiona mimi leo, unaona kwanza bondia ambaye alikutana naye tarehe 26 Enoch Phiri ni bondia ambaye ni mgumu sana, lakini kwamba tukampiga katika pointi zote tatu katika raundi zile zote 8, lakini leo kikubwa ambacho tulichomtreni Hamad Furahisha ndo kile ambacho amekuja kukionesha kuanzia raundi ya 5 hadi kwenda raundi ya 7, kwamba kuna mifumo ya bondia ambayo tulikuwa anacheza naye John Patrick, tulikuwa tunamwangalia rekodi zake, tulikuwa tunamwangalia mapambano yake. Yule ni bondia ambaye anakurupuka. Kwanza ana package za ngumi, unaona, ana footwork mzuri, unaona, na ndio maana akipigwa target alikuwa anadondokea upande wa kushoto, akipigwa target anadondokea upande wa kulia. Kwa hiyo ni bondia ambaye mwepesi, unaona, bondia ambaye ana mifumo ya ngumi, yani bondia ambaye wa kukurupuka. Kwa hiyo kama raundi zingeongezeka hata raundi moja, unaona, alikuwa KO anakutana nayo kwa sababu alikuwa kashatepeta. Unaona, yani kuanzia raundi ya 6, ya 7 hadi ya 8. Kama nyinyi waandishi wa habari au watu wa media nadhani mmeangalia hii fight, yani yule bondia alikuwa nguvu za miguu zote zishakufa. Kwa hiyo alikuwa bondia ambaye alikuwa anategemea sana kukurupuka, unaona, ili apige target amdondoshe. Kumbe bondia ambaye alikutana naye ni bondia ambaye mgumu. Hamad Furahisha ni mgumu, ndio maana anaitwa mfupa wa soko. Yani bondia ambaye ukitaka kumpiga ufanye kazi sana, kwa sababu mtu ambaye ana train kila siku. Na kikubwa zaidi ukitaka kuangalia au ukitaka kujua, angalia katika raundi zote kuanzia ya kwanza hadi ya 8. Unaona sisi hatujakaa chini.
Au sio? Kocha umechoka sana, usimalize maneno. Bwana Big,
Naam.
J Smart International Barber Shop Spa kutokea Tandika pamoja na Mtoni Kijichi.
Sahihi. Sahihi.
Mmekuwa karibu na bondia Hamad Furahisha siku zote. Zipo nyakati ambazo uliwahi kulia wewe kwa sababu bondia huyu anampasua mtu leo tena.
Sahihi. Ni kweli Hamad Furahisha ni bondia ambaye kwanza anaishi katika misingi ya ngumi, kwa sababu ngumi na misingi yake.
Unamwona wapi?
Yaani ngumi huwezi kuishi kama anavyoishi shabiki wewe ukiwa hali ya kuwa ni bondia. Kwa cha kwanza Hamad anaishi katika misingi ya ngumi, anaiheshimu ngumi, anafanya mazoezi yanavyotakiwa, anaishi katika mazingira ambayo kama bondia anatakiwa kuishi, japokuwa sio kwa 100%, lakini Lakini kwa asilimia kubwa anaishi kama bondia anavyotakiwa kuishi. Yaani ndio maana unachokiona leo ni matunda ya yeye kutrain vizuri, kuishi katika misingi.
Pambano la round 10, mwisho wa round ya
Hamadi ni bondia ambaye mimi niwaambie tu ni bondia ambaye anakuja kuwa tena bondia mkubwa sana katika nchi yetu na atafanya vizuri hadi kimataifa.
red corner Haidar Mchanjo, blue corner Oscar Rush Richard.
Ndio maana sisi kama J Smart hatuna shaka juu ya Hamad Furahisha, tuko naye na tutaendelea kuwa naye, tutamsupport na tunawaahidi kuna mengi mazuri kutoka kwa Hamadi yanakuja.
Na usiku wa leo wa Vitasa Night, Dar Boxing Derby umepewa nguvu na Euromax, Vision, T-Prime Promotion, Creative
Na ndio maana mmeona kila game anaocheza Hamadi anaonyesha mchezo mzuri sana. Kwa hiyo mimi niwaombe tu tuzidi kumsupport.
Bwana msemaji
B, bila
Naam.
wake Ali Ahmed Ali wa klabu
kusahau Kombi Investment, Smart
Naam.
ya Simba,
G,
Naam.
champion Hamad Furahisha amemaliza kazi.
Sakatoki General Supply,
Yeah.
Jana pale Mabibo ulisema kwamba mmetoa barua ya posa na
Punguzo, Robi One Fabrics, QMK
Nenda kama mshenga.
Ijumaa ya leo mnakuja kuoa.
pamoja na House of Media.
Mmefanikiwa?
Ya, tumefanikiwa sasa tunaenda kwenye honeymoon.
Ehe.
Kijana wetu kaingia katika mfumo kwa sababu alikuja kama Zuchu siji, lakini kaja leo tunaenda kwenye honeymoon.
Second
Nilienda kama mshenga na ushenga wangu umeenda kihalali. Tumemalizana naye. Wewe kuna mtu yote ana doubt na furahisha? Kuna mtu yote ana doubt afurahisha? Ushindi aliopata leo? Alhamdulillah, tunashukuru Mungu, lakini tunawaahidi makubwa na makubwa na makubwa.
round ya pili, pambano la round
Wewe ukiwa na shughuli nialike mimi mshenga wako. Mimi vitu vyangu vimenyooka kaka.
Au sio?
Ya.
Kesho pati wapi?
Sisi tunaanzia leo party. Tunawaalikeni kama mna nafasi. Mkitoka hapa tukutane pale ofisini kwetu tushereheke kwa pamoja. Huu ni ushindi wa kibabe. Kwa sababu gani? John Patrick ni bondia ambaye kwanza hajawahi kupigwa. Mtakuwa mlijue hilo. Nyota yake ni kubwa, lakini kwa uwezo wa Furahisha leo nadhani umeona amedhihirisha kwamba yeye ni Furahisha.
Mwanasheria Hamadi Furahisha ni bondia ambaye anatoka mtaani, kwenye management yake anaye ni mwanasheria ambaye pia amekuwa karibia kwenye mapambano. Umemshuhudia leo kijana anafanya kile ambacho mmekuwa mkipenda. Nini unaweza kumwambia Hamad Furahisha kwa safari yake ya ngumi?
Hamad Furahisha nilikaa naye nikazungumza naye nikamwambia pambano wa ngumi, yani ngumi kama mchezo wa kulipwa, unatakiwa uwe na management ambayo imekamilika. Sababu kuna stahiki zako za muhimu unatakiwa zisimamiwe kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kwa hiyo mimi kazi yangu kubwa ni kusimamia stahiki zake zote. Before hajaingia kwenye ulingo hapo tunakaa na promoter, tuna negotiate huo mkataba, terms and conditions ziko clear, basi namruhusu kama nikiridhia kwamba mkataba uko vizuri ambao haumkandamizi bondia wangu, namruhusu aende kwenye fight. Kwa hiyo ni ndani ya nchi na sasa hivi tunataka tupambane tuende tupate mapambano ya nje ya nchi, tuende mikataba ambayo mikubwa ambayo inaweza kutuvusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Vijana ambao ni mabondia mtaani, nyumbani, kwenye majimu na hawatumii wanasheria, unawapa tahadhari gani? Unawaambia neno gani?
Anawapa tahadhari kutokuwa na mwanasheria. Kama mabondia stahiki zao nyingi wanazipoteza, kwa sababu mwanasheria ni mtu muhimu sana, ni kiunganishi kati ya bondia na promoter, sababu yeye anakuwa kiunganishi ambao stahiki anazisimamia kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kama zile terms and conditions za kimkataba zikivunjika, basi mwanasheria atakuwa kati katika kumsimamia stahiki zake zipate kwa mujibu wa sheria na taratibu ambazo zimewekwa na mujibu wa sheria za nchi.
Asante sana.
Asante.
Kana umepoteza kwa matokeo majaji wote watatu, nini kimepungua kwenye game yako leo kiasi kwamba upoteze mchezo?
Ya, mimi nimeona kwa jina naitwa John Patrick. Ya, kwa mimi nimeona nimecheza vizuri na nimeonyesha mchezo mzuri. Sema hatuwezi kuyapinga maamuzi ya majaji kwa sababu wao ndio wamepewa dhamana kubwa ya kutuangalia sisi mabondia. Lakini natumaini watu wa Tanzania wameona mchezo, nimepambana kadri ya uwezo, jinsi gani alivyokuwa anacheza yeye na jinsi nilivyokuwa anacheza mimi, kwa sababu ngumi nyingi zilikuwa zinaishia katika mikono yangu na nilikuwa najaribu kukwepa ngumi nyingi, lakini sielewi imesababisha sababu gani kupewa ni ushindi, lakini hatuwezi kulalamika sana kwa sababu tunaamini majaji ambao kazi yao walikuwa wamewekwa pale.
mwisho wa round ya pili, pambano la round 10, Haidar Mchanjo
Yeah.
Kocha, champion amepoteza mchezo kwa matokeo majaji watatu.
kutoka red corner dhidi ya Oscar Richard.
Nini ambacho umekiona kwenye game yake leo?
Vita ya Kigogo Mburahati na Mabibo ndani ya Dar Boxing Derby.
Mimi nadhani ni tuseme ni mistake ambayo ni midogo midogo, mistake midogo ndogo ambazo zimetokea.
Usiku wa leo kila bondia kutoka na zawadi, mwanamuziki kutoka Euromax Nutrition.
Aliongea kuwa raundi ya tatu anamaliza mechi. Sasa ameshangaa na anashukuru Mungu. Kwa hiyo anashukuru Mungu kapewa mechi. Yeah.
Asante kocha.
Yeah.